Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Na mambo vipi mtazamaji wa Nyanza Flash? Jina langu ni Abu Mtiala. Kama kawaida yetu tupo katika maonesho ya nanenane hapa Nyamhongolo jijini Mwanza. Leo bwana, tumepata bahati ya kutembelea banda la Syngenta, Syngenta Vegetable Seed. Hili ni banda ambalo lipo katika maeneo haya ya Nyamhongolo nanenane. Syngenta bwana wanadili na vegetable, yani mbegu za mboga kama tunavyoona hapo kuna biringanya, matikiti, nyanya. Tutakuwa na mtaalamu ambaye atakuja kutuelezea kinaga ubaga kabisa kuhusiana na vegetable seed inadili na nini. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Kazi zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu, kazi inaenda vizuri.
Sasa asiyekufahamu anatamani kujua jina lako na cheo chako katika Syngenta Vegetable Seed.
Nashukuru sana. Kwa asiyenifahamu, ninaitwa Faraja Alfred Yahungu, ni tunaita ni field expert, mtaalamu wa kilimo. Niko kanda ya Ziwa na Magharibi, niko kwenye kampuni ya Syngenta Agro AG ambaye ni kitengo cha mboga mboga.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa sisi kama Nyanza Flash tumekuja leo kukutembelea. Una kipi cha kutuambia kuhusiana na Syngenta Vegetable Seed?
Kwa kifupi naweza nikasema niwakaribishe watu kujua kwamba Syngenta Agro AG ni kampuni ambayo imejikita katika utafiti kuhakikisha mkulima anapata ile bidhaa ambayo kwake itakuwa ni ina manufaa kwa maana kwamba ya uzalishaji na mwisho wa siku anafikia lengo la biashara. Kama ninavyoweza kusema kwamba Syngenta tunamhakikishia mkulima anapokuwa pamoja nasi vitu ambavyo anaweza kupata faida kutoka kwetu. Faida ya kwanza, anapata mbegu ambazo ni bora zilizofanyiwa tafiti za kitaalamu za kina ambazo zina matokeo mazuri. Jambo la pili, mkulima atanufaika ushauri wetu wa kitaalamu bure. Tunaenda shambani kwake, tunafanya yale ushauri wa kitaalamu na jinsi ya kumwelekeza kwenye kilimo. Zaidi sana mkulima anapata faida nyingine kwamba tunakuwa tunamlinki na wakulima wenzake pia ambao wanafanya vizuri na wanaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo anakuwa na uhakika na bidhaa anayozalisha, anaweza kaenda sokoni na mwisho wa siku akafika ile hatima yake ya maendeleo.
Hapa tunaona kuna matikiti, tunaona kuna nyanya, tunaona ni aina ya vegetable gani ambayo mnadili nazo sana?
Kwa kanda ya Ziwa tuseme Syngenta tunadili na karibu bidhaa zaidi ya 6. Kwa ufupi naweza nikazitaja. Tuna Fahari, tikiti ni Fahari F1 ambayo ni hii, tunasema ni tikiti zuri linalokomaa kwa muda mfupi, siku 65 70 umeshavuna. Na mbegu nyingine tuna nyanya inaitwa Rafano F1, pia ni mbegu ambayo ina ukinzani kwenye magonjwa ya mnyauko wa bakteria. Tuna cabbage, tuna Escazu F1, tuna Gloria Star F1, tuna Gloria F1. Hayo yote ni mazao ambayo tunayo. Zaidi sana tuna mboga lishe, tunasema ni kama tiba kwa walaji. Inaitwa tunaita malkia au tuna Kalkel Vedura. Ni malkia ambayo tunasema ni sukuma wiki ambayo ni bora kwa lishe kwa rika zote, hasa kwa wazee na watoto.
Sawa, sasa mkulima ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Nyanza Flash unamwambia nini kuhusiana na hii Syngenta Vegetable Seed?
Ninachoweza kusema sana kwa mkulima ulioko sehemu mbalimbali, iwe Tanzania nzima, ninachoweza kukuambia ni kwamba Syngenta tupo kwa ajili ya kuhakikisha unafikia lengo lako la mafanikio kwa kutumia bidhaa zetu. Kwa hiyo hauna wasiwasi, usiwe na shaka, utakapokutana na sisi tunakupa bidhaa zetu na tunakupa ushauri wote unaotakiwa kwenye shamba. Zaidi sana utanufaika na huduma za kitaalamu.
Unaweza sasa ukawakaribisha wakulima, mkulima ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Nyanza Flash hapa Nyamhongolo nanenane, ili waje kujifunza kupata elimu kama ulivyosema.
Naweza nikasema kwamba mkulima popote ulipo, tumebakisha siku chache sana, lakini ndani ya hizo siku chache unaweza kufanya maajabu katika kilimo chako kwa kutembelea banda letu la Syngenta Agro AG ambalo liko maeneo ya nanenane Nyamhongolo, ukapata elimu ya kutosha kuhusiana na kilimo cha bustani kwa maana ya mboga mboga na matunda kwa maana ya tikiti. Karibu, usichelewe. Hizi siku mbili hizi zinaweza kufanya mambo makubwa sana kwako.
Ni kweli kabisa. Sasa kuna kitu labda huenda mimi sijakuuliza na unatamani kumwambia mkulima Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Nyanza Flash.
Ya kikubwa ambacho natamani kumwambia mkulima, anaweza kawa na wasiwasi, anafikiri jinsi gani ya kufika kwangu na kuniona nilipo, ninapatikana, ninafika bila gharama sehemu yoyote, na anaweza katamani anipate. Ananipataje? Ninaweza nikamtajia namba ya simu.
Karibu.
Asante. Namba yangu ya simu ni Tigo ya 0677 04 05 28. Nirudie 0677 04 05 28. Mwingine anaweza kusema na mimi na Airtel. Unaweza ukanipata pia kwa 0685 25 47 92. Kwa namba hizo unanipata na nakupa huduma unazostahili kwa njia ya simu, pia kwa kujua niko mahali gani na naweza nikakufikiaje.
Ni elimu ipi ambayo unatoa kuhusiana na vegetable?
Elimu inayotoa kwa ajili ya vegetable ni uchaguzi sahihi wa mbegu, maandalizi, uchaguzi wa shamba bora kwa ajili ya kilimo, na pia jinsi gani ya kupanda mazao yako na hatimaye ufike, na pia matumizi sahihi ya viuatilifu ili uweze kuwa na mazao yaliyo bora.
Aisee, mimi nashukuru sana. Jina langu ni Abu Mtiala, nilikuwa na mtaalamu hapa ameelezea vya kutosha kabisa. Karibu sana Syngenta Vegetable Seed ili uweze kujipatia. Sasa mtaalamu, nataka unioneshe ili watu waendelee kujionea zaidi. Huu utaalamu kama hapa cabbage inakuwaje hapa?
Tuna cabbage. Cabbage hizi tunasema ndio ilikuwa nasema eskazu. Ndio hiyo unavyoiona. Hii ni cabbage ambayo tunasema tumeipanda kwa vipimo. Tunapanda kutoka mche moja hadi mche mwingine tunaweka sentimita 45 na kutoka mstari na mstari sentimita 45 pia, ili uweze kupata kipato kilicho sahihi kwenye eneo lako.
Kwa nini ni mnapishana? Umesema sentimita 45.
45.
Kwa nini sentimita 45?
Hii sentimita 45 inakuja kwa sababu ya sifa ya zao lenyewe. Huwezi kuweka nafasi kubwa sana, utakuwa umepoteza eneo, na ukiweka na hiyo sentimita ndogo zaidi utakuwa unasababisha tunasema mazao yatakuwa yamesongamana sana. Kwa hiyo hautakuwa na nafasi ya kuweza, yatashindana kwenye swala la lishe. Kwa hiyo inaweza kuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo
Na tunaona hapa kuna mengine ni makubwa, kuna mengine ni madogo. Hii ni nini, kwamba ndo mwisho wa ukuaji au hayo madogo bado yanaendelea kukua?
hii bado inaendelea, haijafikia kiwango cha mwisho cha ukuaji.
Na inachukua muda gani mpaka kufika hatua hii?
Ni siku 75 toka umeitoa kwenye kitalu chako, inakuwa imeshakomaa tayari kwa kwenda sokoni.
Siku 75 hapo unamaanisha ni miezi miwili na nusu.
70 na miezi miwili na nusu.
Sawa. Na tunaona tena kuna kitu kingine ambacho unaweza katuonesha, labda tunaangalia tikiti hapa. Haya ni matikiti, mtaalamu atatuelezea kidogo. Hebu tuelezee kuhusiana na matikiti.
Tunaposema fahari, hili ni zao la fahari ambalo tayari limeshakomaa, limefika muda kabisa wa kuvunwa, ila bado tunamsubiri mkulima afike ili tuweze kumpa elimu inayostahili. Kwa hiyo hili tunda linatoka lipandwe linachukua siku 75, miezi miwili na nusu anakuwa amevuna. Au mara nyingine tunasema inachukua siku 75, siku 65 mpaka 75. Hii ni kutokana na hali ya hewa. Hali ya hewa ikiwa ni ya joto, matunda yanawahi kukomaa mapema ukilinganisha na maeneo ya baridi. Kwa hiyo mkulima wa kanda ya ziwa na magharibi anapata fursa ya kuvuna mapema siku 65 mpaka 70. Kwa hiyo tikiti hili tunasema ni tikiti ambalo linafaa kwa mkulima wa sehemu yoyote Tanzania.
Kwa hiyo hili tikiti tayari lipo kwa ajili ya kuliwa hapa.
Hili liko tayari kwa ajili ya kuliwa. Tunaweza kujaribu moja tukalipasua tuone.
Inawezekana hiyo?
Tunaweza tukaona angalau mkulima akaona hivi tunachokiongea kweli limeiva au tunaongea magumashi.
Ili kweli kabisa tunaweza tukafanya hivyo. Sasa hizi mbegu hii yote ni mbegu ya aina moja au kuna mbegu tofauti tofauti?
Hii ni mbegu ya aina moja inayoitwa Fahari F1. Kwa mkulima anaweza kaiona kwa mwonekano imekuwa package kwa namna hii. Kwa hiyo hata akienda sehemu akiona package ya aina hii, hii ndio Fahari F1.
Unaweza kutudokezea kidogo hapo, kuna matikiti mengine unakuta mengine maji, mengine sio tamu. Hapo hebu tupe utaalamu kidogo.
Okay. Utamu wa tikiti na kutokuwa na sukari inategemea sana na aina ya mbegu muda mwingine, na pia aina ya ulishaji wa chakula pale shambani. Kwa hiyo kama mbegu asili yake imetengenezwa na sukari, basi unakutana na ile ladha ya sukari. Lakini pia kama umelisha kuna virutubisho umepunguza, basi inaweza katokea changamoto, sukari kapungua. Lakini kiuhalisia asili ya mbegu na pia ulishaji pia unasababisha ladha ya tikiti.
Sasa ukitaka kujua asili ya tikiti ambayo ni sukari, njoo hapa Syngenta Vegetable Seed. Tusimalize sana uondo ili uweze kujipatia elimu, maana kuna matikiti mengine unakuta lina maji sana, lingine halina maji, lingine sio tamu. Njoo hapa. Unaweza katuonesha tena na nilie lingine ambayo nimeona kuna vitunguu.
Unaweza. Asante sana.
Nimeona kuna vitunguu hapa.
Asante.
Ehe.
Ndugu naweza kusema Syngenta bado hatukumwacha mkulima wa zao la kitunguu.
Sawa.
Tuna vitunguu, kitunguu chetu tunakiita Africa Red.
Africa Red ni kitunguu ambacho tunasema kina faida kwa mkulima kwa maana ya kwamba ni kitunguu ambacho kina uwezo wa kuota mzuri na pia kinapokuwa shambani kinakomaa kwa wakati. Siku 85 mpaka 90 mkulima anatakiwa ameshavuna. Na sifa nyingine ya muhimu sana kwa mkulima, kitunguu cha Africa Red kina uwezo wa kupambana na magonjwa. Kipanda shambani kina uwezo wa kupambana na magonjwa aina mengi. Kwa hiyo hiyo kwa mkulima ni faida kwa sababu kwamba ana uhakika alichopanda atakivuna. Na zaidi sana ukikiona kitunguu chetu, labda ni tujaribu ning'oe
Unaweza katuonesha kitunguu kimoja ili yeah.
vitu vya muhimu kwenye kitunguu. Kwa wakulima wazoefu wa kitunguu, kitu tunachoangalia kuhifadhika kwa kitunguu inategemeana na muundo wa kitunguu shambani. Mfano, ukiangalia hichi kitunguu kinapokomaa kina tabia ya kulala chenyewe, hatujakilaza, ni chenyewe kimelala kwa sababu kimeshakomaa. Ukiking'oa hichi kitunguu, tunachokisema uhifadhi wa kitunguu, tunaangalia kinafungaje. Haya majani yana ukubwa gani? Wembamba wa majani unamsaidia mkulima kwa maana akishakata kinakuwa hakina fursa ya kupoteza maji. Kwa hiyo kinahifadhika kwa muda mrefu, ambacho kitunguu Africa Red unahifadhi kwa miezi 6 bila wasiwasi, hakiozi, hakipungui uzito wala hakichipui. Kwa hiyo hii ni faida kwa mkulima wa kitunguu yeyote atakapolima zao la kitunguu cha Africa Red kutoka kampuni ya Syngenta.
I say hii ni hatari kabisa. Kwanza angalia hiki kitunguu ni kikubwa, alafu na umepata elimu kama hivyo. Sasa unakosaje kuja Nyamhongolo hapa Nane Nane Syngenta Vegetable Seed?